Unajua hapa tuko na wageni ya World Bank ambayo wanakuja kwa sababu ya barabara ya kutoka Isiolo kwenda wapi? Modogashe. Si ni kweli? Na tunaongea nao mambo vile watapatia vijana kazi. Na hii kelele yenu inatuzuia kufanya mkutano. Tunaelewana? Na pia tuko na wazungu kutoka Netherlands wamekuja hapa. So na hii kelele hatutaweza kufanyia nyinyi nini kazi. Mbuthia sisi tumempatia nomination, amepatiwa na chama inajiita nini? UDA. Lakini kwa sababu sasa nimesikia malilio yenu na ameshakuwa gazetted, tutatumia sheria kudeal na hiyo maneno. Sisi kama watu ya Isiolo lazima tupate sheria. Si ni ukweli? Sasa wewe jameni, si mmenifikishia maneno? Si nimesikia? Unipatie nafasi nitahandle hiyo maneno kisheria. Tunaelewana? Kwa saa hizi boss. Kwa saa hizi mimi naomba kwa unyenyekevu mingi sana, muache tufanye kazi ndio vijana wetu wapate kazi. Tunaelewana? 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 Mambo ya Mbuthia tutahandle kisheria. Tuko pamoja? Unajua sasa sheria haiwezi zuia kuapishwa. Si ni mzuri kuambiana ukweli? Hakuna sheria inamzuia kutoapishwa. Lakini mimi nimechukua hiyo maneno yenu, tutadili na hiyo maneno kwa koti. Tuko pamoja watu wa Isiolo? Kwa hivyo mtupatie nafasi tuhandle hii watu ya wa. Naomba kwa unyenyekevu mingi sana. Haya niambie.
Honorable members, I am deeply honored and privileged to be elected as the Speaker of the County Assembly of Isiolo, and I wish to express my appreciation to all for the confidence and trust you have placed in me. I resolve to honor your trust and the great responsibility that has been bestowed upon me. I also thank my worthy opponents who stood in this election. I have the highest regard for them. Honorable members, I congratulate you for your successful election and nomination to the third County Assembly. For most of you, it will be a fast-track learning process, but most important, a unique opportunity to serve our nation and great county of Isiolo. We are fully cognizant of the fact that elections in the nature are rigorous, interesting, partisan, petty, and intense for seasoned politicians. Let us therefore resist the temptation to fall back on traces that elections have left. Let us summon a new spirit of responsibility to serve the people of Isiolo as their representatives. I commend the clerk of the Assembly and this secretariat for the transparent and credible way they have conducted this election. Honorable members and distinguished guests, today, with the Assembly's support, I become the third speaker to be elected to serve the great county of Isiolo. I accept this responsibility with magnanimity. I assure honorable members that your trust in me is not misplaced, and I will discharge my duties as a speaker with fear of God and without compromising my oath of office and the letter and spirit of the Constitution. Honorable members, as we begin this third assembly, We have a responsibility to deliver our constitutional mandate. One of the objectives of devolved government is to give power of self-governance to the people and enhance public participation in decision-making. That means that the people of Isiolo are the core of all businesses in this assembly. Let us all therefore represent our people with dignity, purpose, and honor, and always be cognizant on the influence you have on the public as their representative.